Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi, karibu tena. Uongozi wa Mlima Kenya unakabiliwa na vita dhidi ya unywaji wa pombe haramu. Mratibu wa eneo hilo Frederick Shisi amesema kuwa watengenezaji wengi wanaihadaa serikali kwa kuweka njia mbili za utengenezaji wake, ambapo moja inazingatia kanuni zilizopo ilhali nyingine inapuuza sheria iliyoko.
Angalia wale ambao wanahusika katika utengenezaji wa second generation liquor, wako na phases mara mbili. Phase ya kwanza wako na production lines ambazo zinalipa ushuru, na phase ya pili kuna production line ambayo wanafanyia ndani ya manyumba zao ya hawazingatii vipimo na viwango ambavyo vimewekwa na serikali, pia hawalipi ushuru. So kwa upande mmoja wanajitokeza kama wanafanya biashara halali, na kwa upande mwingine hawafanyi biashara halali. Unapata wengi wao hata hizi bidhaa zao wakitoa, utapata kwa depot zao mbele wamedisplay genuine products, lakini nyuma nyingi ni products ambazo ziko counterfeit. And hawa ambao wanahusika wengi wao ni matajiri na they are in a form of cartels. They will stop at nothing. Wanajua namna ya kuweza kucompromise systems ili waweze kuwa supported kujiendeleza katika biashara. Lakini tumezungumza na maafisa wetu wa National Police Service, National Government Administration, KEBS, KRA, Anti-Counterfeit, na tumesikizana ya kwamba approach ile tunatumia ni ile tunaita multi-agency approach.
Naam, na walimu wakuu wanaoendelea kuikaidi amri ya serikali dhidi ya ada za ziada kwa wanafunzi wa sekondari ya ngazi ya chini wanakabiliwa na tishio la kuhusishwa ama la kushushwa madaraka au hata kupigwa kalamu. Katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang amewataka walimu hao kuwa wakaidi watukutu, ama amewataja kunradhi walimu hao kuwa wakaidi, watukutu na wenye mapuuza. Akizungumza alipokuwa akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu elimu, Daktari Kipsang amesema hivi karibuni msako utaanzishwa katika shule zote dhidi ya wakuu wote wa shule wanaowatoza wazazi ada za ziada na kwamba wote watakaopatikana na hatia wataadhibiwa ipasavyo.
Suala la ada za ziada wanazotozwa wazazi na wanafunzi wa sekondari ya ngazi ya chini lilitawala kikao baina ya kamati ya bunge kuhusu elimu na wakuu wa wizara ya elimu wakiongozwa na katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang. Mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly alitaka kufahamu ni kwa nini wakuu wa shule wamezidi kuikaidi serikali.
I think the days when government was being respected looks like it's gone over. I don't know. Because we were in schools and our head teachers, when we were told something, they follow it to the latter. I don't know where the disconnect is.
We are telling those who are still doing this that these are public institutions. They are not private institutions. They are not institutions of these head teachers. And therefore, we shall deal with them as individuals and we shall be firm.
Kumekuwepo na malalamishi kutoka kwa wazazi kwamba wakuu wa shule wamekuwa wakiwatoza maelfu ya pesa kwenye usajili wa wanafunzi kwenye sekondari ya ngazi ya chini. Na sasa wabunge na wizara ya elimu wameelezea ghadhabu zao, huku katibu wa elimu Belio Kipsang akidokeza kwamba huenda baadhi ya walimu wakuu wakashushwa madaraka.
I think some of our officers in the field, mainly some of our head teachers, have gone rogue because the minister has already said it. I've issued a circular. So this is impunity, and impunity has a way of being dealt with, and we shall deal with it as impunity.
Onyo lake Kipsang lilifuatia msururu wa tahadhari kutoka kwa wizara ya elimu, ila walimu wakuu wameendelea kuwa wakaidi. Hata hivyo, ilibainika kwamba ukosefu wa mwingiliano baina ya tume ya TSC na wizara ya elimu kuhusu utaratibu wa kuwaadhibu walimu wakuu wanaokiuka amri na maagizo ya serikali umechangia mapuuza ya walimu wengi.
Because the teachers feel your quality assurance officers, the sub-county directors of education cannot do anything to them with the disconnect between supervision by your office And supervision by TSC.
My local primary school, I went there the other day, they have a fee structure for JSS. I told them, why are you doing this? And they are saying, yes, we are. And all schools have a fee structure. I think PS, this is the time you get out of office with Waziri, move to the ground with TSC, discipline these guys on the spot.
I can assure anybody that you don't dare government. And since some people are daring government, then I can assure you that you can never dare government and get out of it. This we shall deal with it decisively.
Hasira za wabunge zinatokana na hali kwamba licha ya serikali kutoa mgao wa shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi wa junior secondary, walimu wakuu wameendelea kuitisha ada haramu kutoka kwa wazazi.
Because how do they charge? A child was last year in grade 6 and he was not charged any fees. Today, he's told produced 9,000. This is the problem of why we are having now that you cannot account for so many students, about 200,000. It is the head teacher himself.
For junior secondary, it should be just waking up in the morning and going to the school that you are in. And therefore, if there were 20 children last term, then they should be 20 unless they are new ones or they have transferred. There should not be any discussion.
Shadrack Miti, KTN News.
The cost on it.
Naam, na kwenye makala ya Mirindimo, semi ya hii imeenda imerejea jukwaani baada ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bomet maarufu Toto kupata mpenzi siku ya wapendanao, yani Valentine. Naye seneta Maluma akizua sarakasi kwa kufika bungeni na mavazi yenye damu. Nampisha Victor Mulama kwa makala haya ya Mirindimo, kwenye makala ambayo nitakuacha bila shaka ikikutumbuiza kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tukutane tena mwendo wa saa 1. Makinika.
Leo tunaanza kwa maombi. Haya si maombi hivi hivi, ni maombi ya kuleta mvua.
We pray for Kenya. We lift up our nation before you, Lord, that you will find favor, that we will find your grace, even among us, the community of nations.
Kwa hakika Kenya inahitaji maombi aisee.
We commit the days to come to your good hands. We commit the months and the years ahead of us to your good hands. And we want to thank you, and all glory and honor shall come back to you.
Ombi letu ni amani na umoja wa Wakenya. Kisha Seneta Orwoba aliibua swala nyeti kule bungeni.
I am shocked that someone can stand here and say that the house has been disgraced because a woman has had her period. So women are not supposed to be in the Senate because we have periods. I don't understand. I'm in trousers. I've covered my... Honestly, the most someone can do is come to me and tell me, I'm sorry, are you having period cramps? Shall I give you painkillers? But instead, I am actually being castigated for having my period.
We know that our girls are suffering because of the challenges of poverty due to menstruation. But at the same time, Mr. Speaker, we also have Kenyans who are suffering because they don't have toilets. So are you going to expect a male senator to come here having defecated on himself, walking on stool, to show that people don't have toilets at home?
Do women belong in the Senate? Because to try and pretend that women do not have periods because they're in the Senate, this is a very natural thing, and I'm very embarrassed and I'm very, very upset, Mr. Speaker. Protect me.
Let me tell some of these young senators, we will not allow you. We are not going to be demeaned collectively. We'll call you out.
Tukiachana na hayo, Valentine ya juzi ilikuja na ua la huba kwa toto la Bomet.
She said yes!
Kericho, watu ya Bomet, watu ya Uasin Gishu, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Sasa ni wazi kwamba Toto hayuko sokoni tena. Mimi ni Victor Mulama.